Wenzangu, lakini zaidi tasnia ya habari, kwa maana wanahabari wenyewe, waandishi wa habari, wahariri, wamiliki wa vyombo vya habari na wadau mbalimbali wa habari, tumelipokea kwa masikitiko tukio la msiba mkubwa, msiba wa mzee wetu. Baadhi tulimuona kama mshauri, mwalimu, rafiki Reginald Abraham Mengi, ambaye taarifa zinazosikika jana kwamba alipoteza maisha usiku wa kuamkia jana kule Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Reginald Mengi ni mtu ambaye aligusa maisha ya watu mbalimbali, lakini kwetu sisi wanahabari, kwa maana waandishi na wahariri, Reginald Mengi alikuwa ni rafiki, lakini zaidi akiwa ni miongoni mwa waanzilishi wa mwanzo kabisa wa vyombo binafsi vya habari. Na tunapozungumza kuhusu uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza Tanzania, unaanza na hatua ya mwanzo ya kisheria ya kuanzishwa kwa vyombo vya habari, hatua ambayo inaonyesha Mengi ndiye alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa miaka ya mwanzo ya 90, wakati wa serikali ya awamu ya pili ikiongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Mengi amekuwa katika vichwa vya habari kwa miaka yote toka mwaka 93 hadi mauti alipomkuta usiku wa kuamkia jana. Reginald Mengi, baadhi yetu katika tasnia ya habari tunakumbuka sana kwamba alisaidia sana si tu maendeleo ya mwandishi mmoja mmoja wa habari kwa namna ya kutoa ajira, lakini pia katika kuhimiza weledi katika tasnia ya habari na wakati mwingine kuzingatia sana maadili ya mwandishi wa habari. Na uzoefu unaonyesha katika kipindi chote hicho, siwezi kusema kama Mengi hakufanya makosa kama mwanadamu na kama kiongozi na kama mmiliki. Na ndio maana mara kadhaa akiwa mwenyekiti ama wa wamiliki wa vyombo vya habari au mmiliki wa IPP, tunakumbuka kumepata kuwa na misigano na baadhi ya wamiliki wenzake vyombo vya habari. Wakati mwingine kumepata kuwa na misigano kati ya Reginald Mengi na waandishi wa habari. Lakini Mengi Reginald alikuwa mwepesi sana kila alipopata fursa kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu katika kutafuta ufumbuzi wa misigano hiyo. Miaka 90 kwa mfano, Reginald Mengi alipata kuwa na mgogoro wa kikazi na kampuni iliyokuwa inaitwa Habari Corporation, ilikuwa inaongozwa na kina Jenerali Ulimwengu, Salvador Imam, Johnson Mbwambo na wengine. Lakini baadaye tuliona ule mvutano ulikoma kwa Mengi mwenyewe kuchukua hatua ya kuelewana na kina Jenerali Ulimwengu na taasisi hizi, kampuni zote mbili za kihabari ambazo zilikuwa ni kampuni za mwanzo binafsi hapa nchini, zikisonga mbele pasipo kuwepo na hitilafu. Tumepata kuona wakati huo huo Mengi akiingia katika mvutano wa kikazi, kwa mfano na mzee na aliyekuwa waziri wa mazingira wakati ule Edward Lowassa. Wakati ule Mengi alikuwa ni mwana mazingira namba 1 hapa nchini, na Lowassa akiwa ni waziri mwenye dhamana ya mazingira. Ukatokea mvutano, na kwa sababu Mengi alikuwa na vyombo vya habari, mvutano ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Lakini tunajua mwishoni, kwa mfano baada ya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Reginald Mengi na Edward Lowassa walikuwa ni marafiki wa karibu sana na walishirikiana sana katika mawazo mbalimbali ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambao Lowassa alianza harakati zake ndani ya CCM kabla baadaye kuwa mgombea rasmi wa urais kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Mengi alipata katika akiwa mmiliki wa vyombo vya habari, wako wanahabari wengi tu ambao waliingia katika kutofautiana nao kikazi, lakini mara zote alichukua hatua za kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine anarekebisha. Mimi kwa mfano nakumbuka nilipata tukio la kuumizwa mwaka 2011, na miongoni mwa watu walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nakwenda kupata matibabu, napata matibabu ya uhakika hapa nchini na nje ya nchi, na hata kutoa kauli nzito na pengine kusaidia sehemu ya gharama za matibabu yangu, alikuwa ni Reginald Mengi. Lakini si hilo tu, alikuwa ni Reginald Mengi ambaye katika jambo hilo alihakikisha mmoja wa marafiki zangu wakubwa, mwanahabari mwenzangu na ambaye amefanya kazi hapa nchini kwa miaka mingi na amekuwa akiandikia vyombo mbalimbali vya kimataifa vya habari na majarida ya kimataifa ya habari, habari za uchumi na uchambuzi na habari za uchunguzi, Eric Kabendera Anakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kwenda kuniuguza Afrika Kusini. Ingawa miaka miwili mitatu kabla ya tukio la mimi kuumia, Eric Kabendera aliingia katika mgogoro wa kisheria na Reginald Mengi. Lakini alikuwa ni Mengi ambaye aliweka tofauti kwanza na Eric tofauti pembeni, lakini Eric na Reginald Mengi wakapatana kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yangu. Na mimi nikaenda Afrika Kusini ambako nilazwa miezi mitatu chini ya uangalizi wa Eric Kabendera, ambaye nikiwa matibabuni, Eric alikuwa anawasiliana na watu mbalimbali hapa nchini. Kwanza akiwa mwajiri wangu kampuni ya New Habari ambayo ndio ilibeba gharama zote za matibabu, lakini zaidi baadhi ya marafiki, na miongoni mwao alikuwa ni Reginald Mengi ambaye Eric alikuwa anampa kila siku maendeleo ya afya yangu wakati wote nikiwa nimelazwa katika hospitali kule Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa hiyo huyu ndio Reginald Mengi. Lakini nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri kwa kipindi cha miaka 6, kama si juhudi za Reginald Mengi, pengine uwenyekiti wangu wa jukwaa la wahariri ulikuwa una shida. Wakati wa matukio ya magazeti kufungiwa, watu kuumizwa, kwa mfano alikuwa ni Reginald Mengi ambaye alituunga mkono jukwaa la wahariri kila wakati tulipokuwa tunakabiliana na serikali kupinga hatua mbalimbali za ufungaji wa magazeti. Alikuwa ni Reginald Mengi ambaye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ninashinda kesi ndio funguliwa mwaka 2011 nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, wakati huo nikiwa mhariri mtendaji wa magazeti ya Tanzania Daima na Sayari, ambayo serikali ilitutuhumu kuandika makala ya uchochezi, na Mengi alisema alikuwa yuko tayari kutumia senti yake hadi ya mwisho kuhakikisha kwamba ninashinda kesi ile. Kwa hiyo si hilo tu, Reginald Mengi ameacha alama kubwa sana katika tasnia ya habari miongoni mwetu sisi. Ukiangalia wakati nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, Reginald Mengi alichagiza na akatoa fedha zake mfukoni kuanzisha na kuhakikisha anachochea kuanzishwa kwa SACCOS ya wahariri ambayo mpaka leo ipo, lakini chagizo lake ni Reginald Mengi. Na hata ukiangalia katika mitandao picha miongoni mwa picha ambazo tumekuwa tunaziposti wahariri ni zile ambazo Mengi anaonekana akizungumza siku tulipozindua rasmi mchakato wa kuundwa kwa SACCOS ya wahariri kama njia kwa kuamua waandishi wa habari kiuchumi. Na hili Mengi alilipigia sana kelele akiwa mwenyekiti wa MOAT. Siku zote alikuwa anasema anachukizwa sana na umasikini. Na ndio maana mwaka 2015 sikushangaa sana Mengi alivyojaribu kwa kadri alivyoweza kusaidia wagombea mbalimbali wa kisiasa katika vyama tofauti ambao yeye alikuwa anaamini walikuwa wanabeba ujumbe na dhima kubwa ya kukabiliana na umaskini wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa ufupi, huyu ndio Reginald Mengi, mtu ambaye anatajwa kuwa ni mtu wa watu. Tunakumbuka baadhi yetu sisi kama waandishi habari tulikuwa tunaripoti habari namna alivyokuwa anasaidia walemavu. Watu wengi katika vyombo vya habari leo hii wana shahada zao za kwanza, za pili, mpaka shahada za udaktari, lakini wamefika pale kwa msaada mkubwa wa Reginald Mengi. Huyu ndio Reginald Mengi ambaye kila nikijaribu kutafuta nashindwa kuona mbadala wa mtu ambaye pengine atavaa viatu vya Reginald Mengi. Mmoja wa wanahabari katika jukwaa la wahariri amesema kabisa kwamba msiba wa Mengi unatukumbusha jambo moja. Huyu ni Manyerere Jackton, anasema kama ukisikia inaelezwa kwamba hili ni pengo ambalo haliwezi kuzibika, hasa hasa ni katika matukio kama hili la msiba wa Reginald Mengi ambaye baadhi yetu tunaamini amefariki wakati taifa na tasnia ya habari ikiwa inamhitaji zaidi kuliko kipindi chochote kingine katika historia ya vyombo vya habari hapa Tanzania.